Milioni 3 tu.
Wewe uchukua kwenye SACCOS?
Eh, kwenye SACCOS.
Mkopo wa milioni 3.
3.
Alafu
kampuni ya Magwembe nikiwa ndani ya marejesho.
Wakati unaendelea kurejesha.
Wakaja kuuza nyumba.
Wakaja kuuza nyumba yako?
Eh.
Yenye thamani ya shilingi ngapi?
Milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50. Ni wakina nani?
Kampuni ya Magwembe.
RPC yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yuko hapo.
Kamata, tia ndani.
Ikiwa ni operation maalum ambayo inaendelea hapa mkoani Arusha kuhusiana na kliniki ya kusikiliza kero mbalimbali, lakini pia malalamiko kutoka kwa wananchi au wakazi wa jiji la Arusha, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ametoa siku 3 za kuweza basi kuhakikisha kwamba anawasaidia wananchi katika hili. Kliniki hii inajumuisha wataalamu wa kada mbalimbali wakiwemo wanasheria, na lengo lake ni kusaidia katika utatuzi wa papo kwa papo wa changamoto zinazowakabili wananchi, ikiwa ni pamoja na migogoro ya ardhi, mirathi, ukatili wa kijinsia pamoja na masuala ya kibiashara.
Changamoto ambayo tumekutana nayo hapa, ardhi, anamtumia mtu huyo huyo ambaye amenunua ardhi kwake kumwandalia mkataba. Unatumia taasisi hiyo ya benki, wanasheria wa benki na maafisa wa benki hao wao wanakuandalia mkataba, au wa microfinance hao wao wanakuandalia mkataba. Anatakiwa mtu mwingine wa pembeni ambaye ni mawakili wa kujitegemea, kama ambavyo mkuu wa mkoa amefanya hapa, ametuleta sisi mawakili wa kujitegemea kushauri masuala yahusiana na sheria na kuangalia taasisi zake kama third party.
Kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, hiyo ni ya watoto, hiyo ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu, na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali ya kiutawala tunaliamua hapa hapa. Hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee. Nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako.